Nchini hapo kesho mchuano huu utaandaliwa Jumamosi, au sio Kipruto? Ni mwenzangu mwanahabari mwenzangu Kipruto ako pembeni pale. Naam, timu hii inajiandaa kuchuana na timu ambayo ni mchuano mgumu sana huu, Bandari dhidi ya Kariobangi Sharks, hususan ikizingatiwa kwamba timu zote mbili mambo hayajakuwa mazuri sana kwa timu hizi mbili. Kuna wakati msimu ambapo Bandari wakati mmoja walikuwa na shindana na Gor Mahia pale Kidedea, lakini msimu huu, misimu kama miwili mitatu iliyopita, mambo hayajakuwa mazuri sana, wapo katikati ya ligi. Kariobangi Sharks pia nao mambo hayajakuwa mazuri sana katika jedwali la ligi kuu ya taifa nchini. Na tusikie basi wana Bandari wanasemaje kuhusiana na mchuano wao dhidi ya Kariobangi Sharks, wanajiandaa vipi ikizingatiwa kwamba ni mchuano ambao hautabiriki, maanake mpira udunda, usio na mtu asikize.
Tumeanza vizuri wiki, so sasa hii focus yetu iko kwa game ya Sharks. Yeah, mi naona coach alipokuja alituweka pamoja, tukawa tuko unit, so ndo wini vitu zikaanza kuflow. Sasa hata ndio tunashukuru na bado tunang'ang'ana na hiyo team. Kwa mudi tuko vizuri, mimi najituma fans watoke kwa wingi, tutawapea points 3 inshallah. Yeah, sasa hii target yetu ni kuingia hapo top 5, then tukifika hapo ndo tutajua na wapi, lakini ligi bado iko open, so bado tuko na hiyo uwezo wa kushindania hiyo title.
Kambi iko vizuri. Kwanza tumepata beef morale baada ya kufunga Tusker away, so tuna nguvu nzuri, tuna morali nzuri, watu kila mmoja anajituma kuhakikisha kama anaweza kupata nafasi. Kwa competition imekuwa ni kubwa sana kwa timu. So kwanza tutaka tufikirie mechi yetu ya kwanza na Sharks, mechi ya pili inayofuatia ni Polisi na mechi ya tatu tunaenda away Shabana. Hizo ndio mechi kwa sasa hivi ziko kwa akili yetu. Kwanza tupambane nazo, tuhakikishe tunapata pointi za maana ili makusudi tuweze kuwakimbiza walio juu, na tuna imani uwezo na nguvu na Mungu anavyotupatia nguvu zetu tulizo tuko nazo, tuna imani tutafikia tunapofikia. Nafikiri siri ni wachezaji kuwaweka pamoja na watu wote kuwa na roho safi na kupambana na pia management yetu ya Bandari wametupatia support full. Nafikiri vitu kama hivyo kama wanatupatia la ndio naona mpaka sasa hivi hatujashindwa ama hatujapoteza mechi yoyote, kwa sababu wanatupa full support na tunajaribu kadri ya uwezo ili wachezaji kuwaweka pamoja na wafanye mazoezi kwa nguvu ili tupate results nzuri.